Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na Mwangaza Digital katika tafakari ya Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 9. Si kila mmea mzuri unafaa kwa kila aina ya udongo. Si kila mmea mzuri unafaa kwa kila aina ya udongo. Si kila mmea mzuri unafaa kwa kila aina ya udongo. Katika maneno haya kuna hekima ya kina ambayo inabeba siri ya maisha ya wito, utume na neema ya kujipokea kama ulivyo mbele za Mungu. Mmea unaweza kuwa wa thamani sana, wenye tunda la uponyaji au harufu ya kipekee, lakini kama utapandwa kwenye ardhi isiyokubaliana na asili yake, hautakuwa. Ndivyo ilivyo katika maisha ya wanadamu. Kila mtu ameumbwa akiwa na wito fulani wa pekee, lakini mafanikio ya wito huo yanategemea namna moyo wake ulivyojiandaa kupokea na kuupokea kwa unyenyekevu na upendo. Yesu alitufundisha katika mfano wa mpanzi. Nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zikazaa matunda, mmoja 100, mmoja 60, mmoja 30. Ukirejea Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 8. Mfano huu unaonyesha kwamba mbegu ni ile ile, neno la Mungu, ni neema, ni mwito wa utakatifu, lakini aina ya udongo, yaani hali ya moyo wa mpokeaji, ndiyo hufanya tofauti ya mafanikio. Kwa hiyo, sio ubora wa mbegu tu unaohusika, bali pia ubora wa udongo unaoipokea. Mtakatifu Gaspari alitambua kwa undani jambo hili kwamba mtu anaweza kuwa na wito mzuri wa utume, lakini kama hatakuwa katika mazingira ya kiroho yanayomjenga, maisha ya sala, unyenyekevu, toba ya kila siku na kujifunza neno la Mungu, basi hawezi kustawi. Moyo wake unaweza kuwa mgumu kama njia yenye mawe ya kiburi au miiba ya tamaa. Moyo wa mja ni kitu cha ajabu mbele za Mungu. Unaweza kuwa hekalu la neema au kaburi la uzembe. Katika maisha ya huduma, si kila utume au nafasi inafaa kwa kila mtu. Kila mtu anaitwa, lakini kwa namna kipekee Paulo anafundisha wazi. Hii ina maana kuwa si wote watakaohubiri hadharani, si wote wataimba, si wote watafundisha, wala si wote wataongozwa katika namna ile ile. Hivyo basi, kama mmea mzuri lazima tujue ni udongo gani tumeumbiwa kwa ajili yake. Na pia ni kweli kwamba udongo unaweza kuandaliwa hata kama mtu anaonekana hana rutuba ya kiroho sasa. Maisha yake yamejaa mawe ya ugumu wa moyo au vumbi la dhambi. Bwana anaweza kugeuza moyo huo kuwa shamba la baraka. Mtakatifu aliwahimiza vijana wake na watumishi wa Bwana wasikate tamaa juu ya wito wao, bali endeleeni kulima kwa sala, kunyunyuzia kwa machozi na kulainisha kwa damu azizi ya Kristo. Udongo wowote waweza kuzaa. Katika maandiko tunaahidiwa, nami nitawapa moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Hili ni tumaini kubwa kwa wote wanaoishi wameshindwa. Huenda ulikuwa ni mbegu ya thamani, lakini ulipandwa katika udongo usiokufa. Labda ulifuata njia ya mtu mwingine au kulazimishwa wito kwa sababu ya shinikizo la kijamii, sifa au hofu. Leo Bwana anakuambia, niruhusu nipande tena, safari hii katika udongo nilioandaa mwenyewe kwa ajili yako. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Benedict Kenany Nyotoka wa shirika la Damu Azizi ya Yesu Kristo.